Ni lazima uone wataalamu sehemu kubwa, usitokee kwenye utaalamu tu. Mwaka huu mimi nimepata nyanya sana. Mnaweza kuja mkaona watu wa Mloa hapa Sidi, unaweza kaona nyanya hapa imezaa vizuri, kamua nipe mbegu, unaona matokeo yake. Hiyo vitu mviangalie. Ndio makusudi nimemnyanyua Festo aseme, kwa sababu kituo kiko hapa hapa Dodoma, Don Bosco, wapo mwaone, na ndio maana ya kushare hivi, mtachukua contact zao tuweze kutoka hivi. Kwa mtu ambaye haijui Dodoma, tukamrushia picha sasa hivi kwenye television hapa, kwa sisi tunavyoijua Dodoma, atasema hapa ni Dodoma. Kwa hiyo kumbe vitu vinawezekanika. Sasa Naiman ataongea kiasi, alafu tutamnyanyua Lukindo kidogo kwa dakika 2, atatusemea kidogo, alafu tutagawana ile makundi kuingia shambani.
Kwa upande wa changamoto vile vile upande wa kitalu kama Festo alivyoelezea, kikubwa wakulima wetu bado wana changamoto kwenye kitalu, mahali pa kutengenezea miche, kwamba wengi wanapendelea kuweka chini kwenye udongo, sio kwenye tray zile. Sasa tukajaribu kubuni mbinu, tutafute na wataalamu wengine watusaidie kufanya kazi ya kutengeneza miche. Tukapata jamaa zetu wa Don Bosco pale Lupango, wanafanya kazi nzuri sana. Wana jengo lao la nursery ambao wanatengeneza miche pale na professional imekaa vizuri, ina viyoyozi vya aina mbili, na feni na misting zile za maji. Kwa hiyo hata jua likiwa kali namna gani, zile miche haiwezi kupata madhara. Na ndani ya, yani mimi mwenyewe nilishikwa na butwaa kwa sababu tulisia mbegu ya nyanya pale ya John. Baada ya wiki 2 nikapigiwa simu naambiwa njoo chukua miche, mwambie jamaa wako miche tayari. Ha! Nikasema kitu gani? Sikuamini, nilifika pale. Nilikuta kweli tayari. John alikuwa hajafanya maandalizi hapo vizuri, alikuwa anajua ni kama siku 25 hivi ndio ataenda kuchukua miche. Lakini pale wamefanya kazi nzuri na ndani ya siku 18 tukachukua ile miche ikafika mahali hapo. Na ubora wa kuotesha kwenye tray jamani, au kuweka kwenye hivi trays. Ni kama kuna mtu anafahamu trays hapo. Hebu tafute tray moja. Ni kwamba faida yake ni kwamba uking'oa ule mche kutoka kwenye tray kupeleka shambani, hautaenda kushangaa shangaa kule shambani, inaenda kuendelea na kazi kule, kuliko ile ambayo umeweka chini ukaanza kata na panga ung'oe nani miche, umekata mizizi upeleke shambani, lazima kupata madhara ya ukuaji kule shambani. Na kwenye uzalishaji ilishafanyika utafiti kwamba kwenye ile kitalu cha chini ubora wa mazao ni tofauti na ile ambayo umehamisha kutoka kwenye tray. Hiyo ni wazi kabisa. Na tuna shamba lingine darasa liko pale Miwiti. Mwenye shamba mwenyewe ameshangaa. Yaani ukiotesha mche leo kila siku unaonesha mabadiliko. Kila siku, kila siku unakuwa. Yaani ukitoka siku 2 ukirudi unakuta tu mmea unakimbia. Kwa hiyo kuna hii changamoto ya nasari ni kubwa sana kwa wakulima. Ni kubwa, na lazima tukubali mabadiliko ambayo yanaenda kutokea kwamba lazima ufanye kitalu chako kwenye tray na utafute wale wataalamu ambao wanaweza kusaidia katika hiyo kazi. Kwa hiyo tuache mambo ya kukwepa gharama, maana wakulima wengi wanajua kukwepa gharama. Anatengeneza shamba kama hili vizuri, limepigwa mistari vizuri, ameweka drip, amenunua mbolea, ameleta wafanyakazi, kachimba maji, lakini kwenye uchaguzi wa mbegu anakosea. Anaweza kutafuta mbegu ambayo inazaa kilo 2 au kilo 1 au matunda 8. Sasa unashangaa hivi amekwepa kitu gani huyu? Sisi tuna mbegu ambazo zinazaa kwa ubora. Kwa mfano hii Gama inaweza kutoa kilo 7 kwa mche mmoja. Yaani wewe ukishindwa kabisa toa hata 4. Na itakufikisha mahali ambapo sio kama zile variety zingine ambazo unachukua chukua kule madukani. Na unajua sisi hatuuzi variety zetu katika mbegu zetu katika maduka. Hatuuzi kule madukani kwa sababu ya jamaa wanaochakachua mbegu. Kuna kampuni inaitwa Holland GreenTech. Hii ni kampuni ambayo inasambaza mbegu zetu Tanzania nzima. Imefanya ubia na kampuni, kwa hiyo wanachukua hizi mbegu wana vituo vyao pale Morogoro, Arusha. Kwa hiyo ukitaka mbegu tunakuagizia kutoka Morogoro, siku hiyo hiyo unazipata. Kwa hiyo changamoto ya kusema hatuna mbegu, mtu anaenda Nairobi anaenda kuleta mbegu ambayo hata haijui, kwa sababu inauzwa bei rahisi. Tunaomba tuache hiyo tabia kwa sababu tunapotea.
Kwa sababu chagua mbegu ambayo ina uzao mkubwa. Na sisi hatuwezi kumwambia mkulima lima eka 3 au eka 10, hapana. Lima eneo ndogo ambayo unaweza kulimia 100%, hata nusu eka, hata eka 1, utapata mavuno mazuri.
Labda hapo hapo Mr. Naiman, mfano robo eka inaweza kuongeza miche mingapi ya nyanya kwa mtu ambaye mwenye eneo dogo? Sio wote wenye maeneo mapana.
2000.
Kwa hiyo umesikia ndani ya robo eka unaingiza miche elfu ngapi?
2000.
Kwa hiyo 2000 inaweza kufanya nini? Ikakutoa ndani ya robo eka. Baada ya kusema nikukaribishe Lukindo kidogo, tupe uzoefu na wewe unatoka kwenye kituo kikubwa cha kilimo cha serikali.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.